Mazanto robo zabala gadush. Jegesterina mazakanto robo zimantela dagadushia baranagadush. Lesta valanusta nena mazagante ragosti rabazete pezia manto robo ziparagadusha. Oh. Jakala mazakanto robo zikante radagadushia karanasteredesh. Mate radosa meskanaste ridai konto robo zipalamande mazakanto robo zikatesh. Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Mambo ya Mungu na mipango ya Mungu kwa mwanadamu huwa imefungwa katika muda.
That all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his
Watu wengi huwa hawalielewi jambo hili, na wengine huwa wanawadharau baadhi ya watu ambao wakati wao haujafika. Jakante la dagadosti la baste kerede gezoi hantela. Nyakati za kibinadamu si nyakati za Mungu.
God of the Gopher.
Kwa mfano, Musa alitaka kuanza kazi ya Mungu akiwa na miaka 40. Maana yeye ameitwa kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa. Alipojaribu kuianza hiyo kazi akiwa na miaka 40, muda ulikuwa bado haujafika. Kwa sababu muda wake ulikuwa bado haujafika, Jakala bazanto robozipa la magante la dagadushia, lile jambo likashindikana. Ikabidi Musa akimbie, maana alijaribu kumuua Misri, akijaribu ni kama vile ana sense, ana wito wa design hiyo, lakini majira yake hayajafika. Majira yake hayajafika. Ni kama unajua kama Mungu amekuita kuponya wagonjwa, ukiona mtu anaombea wagonjwa utasikia ndani kuna kitu ndani, utaanza kusikia ndani moyo wako unaumia, unatamani uwe wewe katika hilo jambo. Kwa hiyo Musa alikuwa na sense kutoka ndani kwamba wana wa Israeli wanapaswa kukombolewa, lakini majira yake bado hayajafika. Musa alipokuja kufikisha miaka 40, majira yake yakafika. Jagamazanto robozipa la gadushi. Nyakati za Yeremia za kutokea katika Israeli zilifika baada ya kufikisha yeye alipofikisha miaka 16. Akawa amefikia wakati ule wa Bwana. Yesu alipofika miaka 30, majira yake yakafika. YOHANA ameanza kazi akiwa bado ana miaka 27. Akaianza kazi. Majira yake yalifika mapema. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani, angalia Musa akafanya kazi ile kwa muda wa miaka 40. Majira yake ya kuanza kazi yakafika akiwa na miaka 80, na akaifanya ile kazi kwa muda wa miaka 40, akafa akiwa na miaka 120. Yesu alipokuwa duniani ametumwa kwa ajili ya kusudi maalum. Majira yake yalifika, nyakati zake zikafika akiwa na miaka 30. Halafu akafanya kazi kwa muda wa miaka 3.5, akaondoka. Jakabalabazonto mozipa rakatosti la maste. Angalia muda wa kufanya kazi wa Yesu miaka 3.5. Daudi akawa mfalme kwa muda wa miaka 40. Jakaradagados. Paulo akafanya kazi miaka 12. Kwa hiyo kila mmoja huwa na majira na nyakati zake za kufika pale ambapo Bwana anataka kukuinua na Bwana anataka kufanya kazi na wewe. Sikiliza nikwambie, waweza ukawa unapita kwenye changamoto. Mungu amenituma, Mungu amenipa dakika hizi chache nizungumze na wale watu ambao wanasikia wito ndani yao. Unasikia wito wa kumtumikia Mungu lakini unaona mambo hayaendi. Unasikia wito wa kumtumikia Mungu lakini kila kitu unachokifanya ni kama kwamba Mungu amekuacha, kana kwamba Mungu amekusahau. Sikia nikwambie, Mungu hajakuacha wala Mungu hajakusahau. Mungu anakukumbuka, lakini kuna majira na nyakati zake yanatakiwa yafike kwanza.
Jakamazakantoroboziparagadosilabagadish. Ukililazimisha jambo lolote lifanyike kabla ya wakati, manake jambo hilo linakuwa ni mapoza katika ulimwengu wa roho. God's time is the best. Muda wa Mungu ndio mzuri kuliko muda wa wanadamu. Jakante radosa pelenezia konta mazeketekezia dosti na manta radagadusi nenasta paraga dosti la baste kerede. Mungu anavyomwita mtu. Nataka nizungumze na wewe ambaye unasikia wito wa kimungu. Kuna kipindi ambacho Mungu anaanza kukutengeneza ili ufae kwa ajili ya matumizi yake. Utapitishwa kwenye mapito, utapitishwa kwenye vipimo, utapitishwa kwenye mizani ambayo Mungu anajiridhisha, anajaribu kujiridhisha mpaka pale atakaposema huyu sasa anafaa katika nafasi hii. Daudi aliitwa mapema kabisa akiwa na miaka 16, lakini akapita kwenye matengenezo kwa muda wa miaka 14. Akaja akafaa katika kazi akiwa na miaka 30.
God of the Gopher.
Ndani ya hii miaka 14 ni miaka ambayo inaonekana kama Mungu amemwacha. Ukimkuta mtumishi yeyote wa Mungu akiwa kwenye matengenezo, unaweza ukafikiri Mungu hana kazi naye. Unaweza ukafikiri Mungu hamkumbuki. Unaweza ukafikiri Mungu anataka kumwadhibu mtu huyu, hana faida. Unaweza ukamcheki ukamwangalia ukaona ni kama hana maono. Sikiliza, mpe muda, mpe muda. Baada ya muda you will see it. Jakanta la mazakanto robo zipa rabagadoshia masakatoro mostila mantera dagados nenasterede yekoto paramazo hinta mazakatesh regasta mazo porina mazagadush le mazakanto robo zipa ragadoshia paramazente negeste redegezonto mostila bagadesh. Oh, kababababa zekento romozia gadosti la baste redesti namanto robo zikante radagadush. Ukisoma kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3 na mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati katika kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo, kwa kila jambo kuna wakati, kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa nini watu wengi wanakata tamaa? Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu hawatambui majira na nyakati. Usipotambua majira na nyakati ni rahisi kuvunjika moyo. Usipotambua majira na nyakati ya kuinuliwa kwako ni rahisi kujikuta kwenye kipindi ambacho Mungu anataka kukuinua unafanya vitu vingine. Jakamazakanto robo zipalamande mazanto robo zikante radagadoshia. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu hawatambui majira na nyakati. Mtu akisahau majira na nyakati ni rahisi mtu huyo kukata tamaa. Ni rahisi kuvunjika moyo, ni rahisi kumwacha Mungu. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Wakati naingia kwenye ndoa kwa mara ya kwanza, Mungu akaniambia hautapata mtoto sasa hivi kwa sababu kuna nyakati utapitia za kiuchumi si nzuri, kwamba utapita kwenye majaribu ya kiuchumi si mazuri, kwa hiyo sitakupa mtoto sasa hivi. Kwa hiyo kwenye majira yale ningeomba mtoto, majira yale hayakuwa majira sahihi kwangu kupata mtoto. Na ni kweli nikapita kwenye changamoto mbaya sana ya kiuchumi. I will never forget that period. Siwezi kusahau kipindi hicho. Bwana akawa ananifundisha kwa vitendo. Nikapita kwenye changamoto ngumu ya kiuchumi. Wakati napita kwenye changamoto ngumu ile ya kiuchumi, Bwana ananikumbusha, nakumbuka neno nililokuambia. Kumbuka kipindi hicho niko kwenye uchumba. Namwambia mchumba wangu kwamba hatutapata mtoto tutakapoingia kwenye ndoa kwa sababu Mungu atatupitisha kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Jambo hilo si jepesi kulielewa. Unajua kuna watu wengine huwa wanakemea hadi sauti ya Mungu.
Anaweza kaanza kuikemea sauti ya Roho Mtakatifu, anaikemea kwa jina la Yesu. Sikiliza, si kila jambo baya linalompata mwanadamu linatoka kwa shetani. No. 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 Si kila jambo baya linalompata mwanadamu linatoka kwa shetani. Ni mindset tu za watu. Jikama zakanto robo zipa la bagadoshi ya masterede. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Mwalimu yeyote huwa anafundisha kwa mifano. Kwa kuna sometime unaweza ukapatwa na jambo ambalo si zuri, lakini jambo hilo ni kama mfano wa kufundishia. Isaya akasema, mimi na watoto wangu tuliopewa na Bwana, tazama tu ishara katika Israeli. Na ajabu, ishara na ajabu. Ishara manake ishara ni kitu ishara ni kama alama. Ishara. Mungu anakutumia kama illustration, mfano, watu wajifunze kutoka kwako. Katika kipindi kile ilivyoanza kwenda miaka, tuko kwenye ndoa, miaka ikaanza kwenda. Sometime akili ya kibinadamu inakuja, najiuliza, hivi kwa nini mimi sina mtoto? Alafu Bwana akauachilia upako wa kuombea watu wasiozaa. Akauachilia kuliko kawaida. Ukimwambia tu majira kama haya mwakani utakumbatia mtoto, mwezi ujao anakuja kutoa ushuhuda, mtu wa Mungu, nimepima nikakuta na ujauzito.
God of the Gopher.
Halafu at the same time wewe hauna mtoto. Kwa nini? Majira yako hayajafika. Kuna watu wanapata shida kwa sababu hawajui. Hawajui. Wanataka kumlazimisha Mungu afanye mambo ambayo bado majira yake hayajafika. No, Mungu ana kanuni. Sikiliza nikwambie. Unaweza ukamcheka mtu ambaye majira yake bado ya kuinuliwa hayajafika. Lakini majira yake, mtu mmoja, mtu wa hatari sana hapa duniani ni mtu ambaye nyakati zake zimefika. Jakabaladosa menta mazakanto robo ziparagadosia. Huyo mtu ndio hawezi kuzuiwa na chochote. Waliweza kumzuia Musa, wakataka na kumfunga kwa sababu ya kuwaua Wamisri, kwa sababu muda wake ulikuwa bado haujafika. Lakini alivyokuja kurudi Musa yule baada ya miaka 40 tena, alivyorudi hakuna mtu alimzuia. Farao akajaribu kumzuia Musa ikashindikana. Jakanto robo zipalamande mazagadosia. Na lile jambo la kuwaua Wamisri, akaua kila familia ikafiwa na mzaliwa wa kwanza. Tena sio wanadamu tu, na wanyama. Kwa nini? Ni kwa sababu majira yake yamefika. Mtu ambaye ni wa hatari sana hapa duniani ni mtu ambaye majira yake yamefika. Na kuombea leo katika Bwana, majira yako yafike mapema katika jina la Yesu. Nyakati zako zifike mapema katika jina la Yesu. Na mazokonto mozika manto robo ziparagadoshia mazete mantaradosti la manteradosti kaste kekesti la manto robo memesti ragosti la baste kete yeyoko porimando mazika manto robo ziparagadoshia. Mtu wa hatari sana hapa duniani ni mtu ambaye majira yake yamefika. Wana wa Israeli hawakujua kama Musa amewekwa, Mungu amemuita Musa kwa ajili ya kuwatoa katika utumwa. Na ndio maana hata mara ya kwanza wakamuuliza, ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Nani? They don't know. Hawajui ni nani. Sikiliza, nataka nikutie moyo. Changamoto unayoipitia kwenye huduma yako, changamoto unayoipitia kwenye kanisa lako, endelea kuomba na endelea kuishi maisha matakatifu. Wakati wako ukifika, changamoto hiyo hautaiona tena. Jagabababa zekentora na mazagadush jina mazokonto robo zikanto robo ziparagadush Iyamazakate riganto romo zimante radagadush. Jamamamazekete ziokonto mozika mante radai jekete rigazo koshka mazadesh nanosta perede jekonto mozika radagadush makaraba zekento mozdila bazente mezikonto mozika parada gadoshia. Yesu alialikwa katika harusi, wakamwalika harusini. Walivyomwalika kwenye ile harusi, baada ya muda divai ikaisha, divai ikatindika, ikaisha. Walikuwa wanakunywa divai, divai ikaisha. Mama yake akamfuata Yesu, akamfuata Yesu akamwambia divai imeisha. Yesu akamshangaa mama yake,
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose.
akamshangaa mama yake. Kwa sababu gani anamshangaa? Anamshangaa kwa sababu muda wake wa kufanya muujiza haujafika, lakini mama anatamani muujiza ufanyike. Mama akaamua ku jagabaragados tilamanterados jikapaladagados. Mama akaamua akaendelea kumwambia Yesu kwamba bado wanahitaji divai. Baadaye kwa sababu yeye ni Mungu akaamua kufanya ule muujiza. Lakini nini kinatufundisha hapa? Inatufundisha kwamba wakati wake wa kuanza kufanya muujiza ulikuwa bado haujafika. Wakati wake wa kuperform miracle ulikuwa bado haujafika. Ulikuwa njiani, bado unakuja. Jagala mazekente redesti la masto robo ziparagadus. Yohana sura ya 2. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, divai ikaisha, ikapungua. Mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Kwamba huyu hata kama muda wake bado haujafika, lakini huyu ana neema ya Mungu ndani yake. Mungu yuko ndani yake. Ni Mungu huyu. Kwa hiyo chochote atakachowaambia fanyeni. Yesu akaufanya ule muujiza, lakini hapa tunajifunza nini? Kwamba majira yake ya kuanza kufanya miujiza yalikuwa bado. Ukiwa kwenye majira yako ya kufanya muujiza, ukiwa kwenye majira yako ya kuinuliwa, sometime unaweza ukabe tempted kujua ya kuwa, ukafikiri ya kuwa hakuna mtu mwingine aliyeitwa kama yeye, kama wewe ulivyoitwa katika kizazi hicho. Angalia, Elia pia alibe tempted kuwaza namna hiyo. Akamwambia Mungu, nimebaki peke yangu. Nimebaki peke yangu, nabii wa Bwana. Ina maana Elia alivyoangalia kwa akili yake ya kawaida ya kibinadamu akagundua kwamba hakuna mtumishi tena wa Mungu hapa. Nimebaki peke yangu, ni mimi tu. Na akaangalia kwa nini Bwana anajishughulisha na mimi hivi? Akafikiria labda yeye ni wa thamani kuliko wale wengine wote. Bwana akamwambia umekosea. Nina watu 7,000. Lakini hao watu 7,000 majira yao yanaweza akawa bado hayajafika. Bado wanapiga, wanakula mark time. Wanapiga mark time. Jakanto robo zikala mande mazokonto mozika paladagadusha. Nasikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mtu yeyote aliye na wito mkubwa wa Mungu, mapito yake yanakuwa makubwa. The greater the calling, the greater the persecution. The greater the calling, the greater the trials. Kwa mapito ya mtu ambaye utumishi wake ni mkubwa, mapito yake ni makubwa pia. Na ukimwona just unaweza ukamwona ni mtu wa kawaida sana. Jagama zakanto robo zipa lagadoshi ya mazekete na mazonta mazante radagadosi ya karadagadosti na masterede. Mwanadamu wa hatari sana hapa duniani ni mtu ambaye majira yake yamefika, majira yake ya kuinuliwa, majira yake ya kuwa msemaji katika taifa, majira yake ya kuwa somebody katika nchi, majira yake ya kufungua watu, majira yake. Kila mmoja ana majira na nyakati na saa ya kuinuliwa kwake. Jikogo samanta mazagadush tilabazadish master rados tilabazanto robozikante radagadush. Jikoko na mazante radagadushi apalamastere de bezinta mazoto parika radusa peledesh.
That all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose.
Mazakatela dusti la bazente mezikonta mazakato robo zimante radagadushi paramazata. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu akawa mtumwa kwa muda mrefu, akakaa kwenye nyumba ya Potifa. Mke wa Potifa akamwangalia, akamwona kama kijakazi tu wa ndani, hana lolote, haijui maono yake. Angalia kaka zake na Yusufu. Yusufu alivyoota ndoto, Yusufu alivyoeleza kaka zake, hata baba yake aliwahi kumkemea, akamuuliza ni ndoto gani hizo unaota? Ina maana mimi unamaanisha mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia wewe, mtoto mdogo kama wewe? Usirudie tena kuota ndoto ya namna hii. Ishakabaladosamenta mazagadoshi ya gadeshi. Yakobo alikuwa anajua tafasiri ya ndoto. Alivyoisikiliza ndoto ya Yusufu akagundua, wao, huyu mtoto ana ndoto gani hii anaota? Akamkemea, lakini akayaweka yale moyoni. Akagundua, Yakobo anajua kwamba ndoto huwa sometimes ndoto ni za Mungu. Huyu mtu ameambiwa na Mungu, lakini ndoto gani hii aliyoiota? Jakama zatora bazete bezia manto robo ziparanagadoshia, kwamba huyu ameota ndoto gani hii? Maskini wa Mungu ameota ndoto ya kuwa mtu mkubwa kuliko mimi, eh? Ameota ndoto gani hii ya kwamba atakuwa kiongozi na mimi nitakuwa chini yake wakati mimi ni baba yake? No, haitawezekana. Yakobo akamwambia usirudie, ila akayahifadhi yale moyoni kwamba kijana huyu aliwahi kuota hivi. Mambo yakaenda yakaanza kwenda ndivyo sivyo. Mazingira yakaanza kuonesha kama Yusufu hatoweza kabisa kufikia kwenye ndoto yake. Sikiliza, kama wewe una maono ya Mungu ndani yako, usiangalie mazingira unayoyapitia. Mazingira unayoyapitia inaweza ikawa ni platform, inaweza ikawa ni jukwaa linakuandaa kwa ajili ya mafanikio ya kesho. Jakaba zatora mizantela na gadosti la bastere degezosha pelede. Usivunjike moyo. Kuna watu wanavunjika moyo, wanaanza kulia, wanaanza kulaumu watu. Achana na mambo ya namna hiyo ya kulaumu watu. Wewe ni wa thamani sana, maana una ndoto ndani yako, na ndoto hiyo ni ya thamani kuliko kitu kinachokutokea leo. Mambo yanayokutokea leo haya yote ni ya kupita. You have a greater vision. Usiruhusu jambo lolote likakuvunja moyo, usiruhusu jambo lolote likakufrustrate, maana una ndoto ndani yako, na mwota ndoto hafi mpaka ndoto yake itimie. Leo nakuja kukutangazia majira na nyakati ya ndoto yako yamekaribia.
Majira hayo yamefika katika jina la Yesu Kristo. Jiko la bazante la dagadosti la bastere. Angalia, mke wa Farao akamwona huyu Yusufu ni hana lolote na aya pote mazanto robo za balagadush jegesterina mazakanto robo zimante la dagadush ya baranagadush lesta valanosta nenama zagante ragosti rabazete pezia manto robo ziparagadusha. Oh. Jakala mazakanto robo zikante radagadushia karanaste redesh mate radosa meskanaste ridai konto robo zipalamande mazakanto robo zikatesh. Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Mambo ya Mungu na mipango ya Mungu kwa mwanadamu huwa imefungwa katika muda.
That all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his
Watu wengi huwa hawalielewi jambo hili, na wengine huwa wanawadharau baadhi ya watu ambao wakati wao haujafika. Jakante la dagadosti la baste kerede gezoi hantela. Nyakati za kibinadamu si nyakati za Mungu.
God of the Gospel.
Kwa mfano, Musa alitaka kuanza kazi ya Mungu akiwa na miaka 40. Maana yeye ameitwa kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa. Alipojaribu kuianza hiyo kazi akiwa na miaka 40, muda ulikuwa bado haujafika. Kwa sababu muda wake ulikuwa bado haujafika, jakala bazanto robozipa la magante la dagadushia, lile jambo likashindikana, ikabidi Musa akimbie. Maana alijaribu kumuua Misri, akijaribu ni kama vile ana sense, ana wito wa design hiyo, lakini majira yake hayajafika. Majira yake hayajafika. Ni kama na unajua, kama Mungu amekuita kuponya wagonjwa, ukiona mtu anaombea wagonjwa utasikia ndani kuna kitu ndani, utaanza kusikia ndani moyo wako unaumia, unatamani uwe wewe katika hilo jambo. Kwa hiyo Musa alikuwa na sense kutoka ndani kwamba wana wa Israeli wanapaswa kukombolewa, lakini majira yake bado hayajafika. Musa alipokuja kufikisha miaka 40, majira yake yakafika. Jagamazanto robozipa la gadushi. Nyakati za Yeremia za kutokea katika Israeli zilifika baada ya kufikisha yeye alipofikisha miaka 16. Akawa amefikia wakati ule wa Bwana. Yesu alipofika miaka 30, majira yake yakafika. Yohana ameanza kazi akiwa bado ana miaka 27, akaianza kazi. Majira yake yalifika mapema. Kwa hiyo kila